Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du, bismillahir rahmanir rahim. Nataka kuchukua fursa hii leo kwanza, kesho Mungu akujalie salama, kulingana na wakati ambao tuko, Mungu akujalie salama, tutakuwa katika ile kadhia ambayo iliyotokea ya ule mjengo ambao uko karibu na Fayaz Coast General ambao utavunjwa saa 12 asubuhi. Kwa hivyo naomba kulingana na hali ilivyo, na tumetangaziwa na gavana na serikali kuu, gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir na serikali kuu, kuwa tusiweko katika maeneo hiyo kwa muda wa masaa 8. Kwa hivyo naomba tushirikiane, haya ni kwa maslahi yetu, si kwa maslahi yake. Kwa hivyo naomba saa 12 asubuhi kila mmoja katika ile maeneo ambayo tumeambiwa, hususa katika hapa Mvita affected place itakuwa ni Tononoka, Bondeni na Old Town. Kwa hivyo nasema sisi kama jamii to vacate the houses early in the morning after Fajr prayers. Kwa hivyo naomba tutokeni, twendeni sehemu za Majengo, twendeni sehemu za Kisauni, twendeni sehemu za Likoni, na hii kwa maslahi yetu, wala hakuna maslahi ya mtu yote inshallah. Kwa hivyo tushirikianeni asubuhi mapema baada alfajiri, tuhakikishe hakutakuwa na mtu katika hapa. Na kama walivyozungumza, lile bomu litakapokutia kuangusha ile nyumba, kuna athari nyingi zinaweza kutokea. Kwa hivyo kwa usalama wetu inshallah, tuwe watu watiifu na tuwe watu wa kusikiza serikali. Kwa hiyo tutakapokusikiza serikali ndio tutakuwa tumemsikiza Bwana Mungu na mtume wake. Wabillahi tawfik. Shukran.